Kwamba watapambana usiku na mchana, mtaa kwa mtaa, hadi kieleweke. Wenyeviti hao wa mitaa, ndugu mlezi, walituahidi safari hii hawatabeba mtu, ila watakibeba Chama cha Mapinduzi.
Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira IRUWASA inawakumbusha wateja wake na wadau wa maji kuwa muda wa kulipa bili za maji za mwezi Juni ni kabla ya tarehe 25 mwezi huu wa 6 mwaka 2020. Tunaelekea mwisho wa mwaka wa fedha 2019-2020. Mteja hupaswi kuanza mwaka mpya wa fedha ukiwa na deni. Lipa bili yako ya huduma mapema ili kuiwezesha IRUWASA kukuhudumia ipasavyo. Epuka kusitishiwa huduma ya maji. Lipa bili yako leo. Vilevile IRUWASA inawakaribisha wateja wake wote waliokatiwa maji kutokana na madeni ili kurudishiwa maji kwa kulipa sehemu ya deni, na kiasi kitakachobaki kitaingiwa makubaliano ya kulipa kidogo kidogo. IRUWASA inawashukuru sana wateja wake kwa kuiunga mkono katika kipindi chote cha mwaka huu unaoishia tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kumbuka kulipa bili yako leo.
Ndugu mgeni rasmi, uchaguzi wa viongozi hao ambao ni wenyeviti wa serikali za mitaa ulifanyika kwa weledi mkubwa sana. Uchaguzi wake na uchujaji wake ulikuwa ni wa kina sana, na ndio wakapatikana hawa ambao kwa hakika tumekwisha kuona kazi nzuri ambayo wanaifanya, na sisi kama chama tuendelee kuwatia moyo, muendelee kufanya kazi hii nzuri ambayo mmeianza. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa viongozi hao wapo ndani yao wapo watumishi wastaafu wanachapa kazi, ni wenyeviti wa serikali za mitaa katika kada mbalimbali, lakini vile vile kuna wasomi katika kada mbalimbali.
Ngazi ambazo mnaziona ni za chini ni ngazi muhimu kuliko mlivyo huko juu. Maana chama si sisi huku, mimi ni sehemu ya wanachama, na ndio maana mara mwisho uliona kuna msisitizo mkubwa sana. Mwenyekiti hapa huyu bwana, ukubwa wake wote huu ni kwa sababu mlisema tuongoze tu, lakini hana balozi wake huyu. Sasa huyo balozi kweli wewe unataka kumpuuza? Akigenga hapo na mabalozi wale wengine atawapata wenyekiti? Sio rahisi. Kwa maana hiyo basi, mwenyekiti wa mtaa kwa siasa zilivyo, sisi pale ndio tegemeo letu. Mwenyekiti wa mtaa ndiye kiongozi ndani ya kundi la serikali za mitaa ambaye yuko pale kama jicho la Chama cha Mapinduzi. Ndio maana katika nafasi hizi lazima tuendelee sana kuwaenzi na uongozi ndani ya chama kuendelea kuwa karibu na nyinyi kwa uwezo wao wote. Ngazi hizi ni muhimu sana. Huko ndiko ilani ya chama inakotafsiriwa kwa vitendo. Ukizungumza miradi utaikuta kwenye ngazi za mitaa huku kwenye matawi, na wanaoangalia shughuli za kila siku utakuta ni balozi pamoja na wenyeviti. Hawa ndiyo eneo ambalo wakati mwingine tunaliona kama si la lazima, tunaliona kama vile hakuna sababu. Ukisema hivyo ujue mwanasiasa huyo hajakomaa, hajui wajibu wake, hajui. Nyumba imara itategemea ulivyojenga msingi. Ukidharau kuweka msingi ambao utaweza kubeba jengo hilo, wewe endelea. Utafika katikati unaona nyumba zinatokea, hata nyumba yenyewe hujamaliza. Na ukajidanganya ngoja umalize nyumba, nyumba hii itakuangukia. Sisi viongozi huku tunapaswa kulijua hilo. Nyumba yoyote umuhimu wake, uimara wake unategemea Nini msingi? Mlipitishwa na Chama cha Mapinduzi, mkaenda mkafanya kazi vizuri, wakawapitisha wapiga kura, na leo tuko na sisi, ndio eh? Vijijini sisi tunaangalia waliopitishwa kuwa viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji, tunaona tuko imara. Sasa Rubea wao kwenye viti hapo wamebakisha wao upinzani vingapi kama vipo? Jipigieni makofi. Kwa hiyo mmefagia yale ya zamani, mmeleta sura mpya kabisa kwa Iringa yetu. Sasa tunaweza tukatembea kifua mbele kwamba tunao sasa mwenye medali kwenye ngazi ya chini na kujipa matumaini kwamba kushinda lazima tutashinda. Vitu vingine kabila hili ni coincidence, Waswahili wanasema kwamba ni wa dini gani ni ajali yake, lakini kubwa ni huo utu alionao na uwezo wa kusaidia kuongoza watu. Kwa hiyo jambo hili nalo tuliseme wazi ili lisije likawakanganya bila sababu. Ukipata wa kabila hilo mzuri, twende naye. Hukupata, wako wengine, twende na yeyote kati yao, alimradi aje atoe huduma inavyotakiwa. Sasa na Iringa hii mafundi hasa kwenye udini, yaani hapa tu ndio kuna vurugu vurugu, lakini jamani, mimi sijui, inawezekana watu tumeumbwa tofauti, inawezekana tumeumbwa tofauti tu. Wewe ukawa unakodolea dini tu bila kujali mambo mengine kwa huyo mtu, tafadhali ukakodolea UCCM kuliko hata huo udini. Haki sifa za UCCM ambao tunazitaka mpe. Hilo jingine si gwanda lake, atajua mwenyewe huko. Sasa hili jambo kwa Iringa hapa tusipojipambanua nalo tukaachana nalo, unaweza kukutana nalo ikawa ni changamoto kubwa. Tumepata mgombea mzuri sana, Rubea huyu, mnajua dini yake, mnaijua eh? Haya. Kwa hiyo akitokea wa dini yake bila UCCM, yeye anasema huyu huyu, itawezekana kweli? Chama ni mzuri, atafanya hivyo kweli? Hata kidogo. Chama ni wa mkoa huyu, naye ana dini lake hapo. Basi mradi kamuona pita pinda pita, yeye basi huyo huyo. We baba, hebu mtazame UCCM pale upo. Hana, achana naye. Labda kama amekuahidi mambo kwa fulani ya binafsi. We nisaidie tu bwana, tukimaliza nitakujengea nyumba. Hapo kweli. Ndio utaona mtu kakazana mpaka povu linamtoka. Kumbe ni nyumba inamsumbua. Nyumba ndio inamsumbua. Ndio maana katika kazi hizi mlizopewa, uzalendo ni silaha muhimu sana. Uzalendo ndani ya CCM ndio silaha ambayo tunakaa tunaiangalia kuona ipo na iko imara. Upandikizi jitu tu bila kujiridhisha kwamba nguzo zake ziko sawa sawa hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe sana wazee wangu, tunawathamini sana na tunajua ninyi ndio mahakimu wa kweli kati ya wagombea ngazi ya madiwani na ngazi ya ubunge. Kwa rais, bahati nzuri, kwa sababu unajua mara nyingi huwa tupati tabu sana, wanaojitokeza wengine hata kuwajua hatuwajui, lakini Magufuli kuna mtu asiyemjua hapa? Nasema Iringa tena kiboko, kwamba hamumjui huyu babu kweli? Lakini wote hapa mnamjua, kazi aliyoifanya mnaijua nzuri kabisa, nzuri kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi naomba tu niwasihi sana sana sana, hivi vidogo vidogo tunavyovitafuta tafuta viko vingi, tunaweza tukakesha tunavizungumza, lakini tunachagua vile vya msingi tu ili muone kwamba tutasaidia chama chetu kupita kwa njia gani. CCM oye! Mimi naamini kama mliweza kushinda kwenye serikali za
Jumson Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, Guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki.
Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.